Amesema amina. Wengine mnasemaje? Imekaa vizuri mpaka hapo? Kwa unapokuwa unasoma Biblia, kila mstari unaosoma jaribu kujiuliza, hapa ni fundisho gani ninalojifunza sasa hivi? Je, ninajifunza habari za Mungu? Je, ninajifunza habari za mwanadamu? Je, ninajifunza habari za kanisa? Je, ninajifunza habari ya wokovu au ninajifunza nini? Na katika hayo yote jina la Mungu litainuliwa na jina la Mungu litatukuzwa. Sasa kwenye mafundisho haya, mafundisho 6, ndipo pale sasa tukaja tena tukapata vipengele vingapi? Vipengele 28. Na hivyo kila kipengele unachojifunza inabidi uweze kujua kwamba hiki kipengele kimejengwa katika fundisho gani. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunafanya vyema zaidi kwa ajili ya kulitafakari jina, kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Sasa niulize swali jingine. Kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoanza ilikuwa na imani za msingi 28? Hapana. Nani wanakubaliana na jibu hilo kwamba tangu mwanzo kanisa lilikuwa halijatambua, halijasimamia kwamba tuna imani za msingi? Ni imani za msingi au ni imani za msingi au ni msingi wa imani? Kipi ni kipi? Imani za msingi. Walikuwa wanajua kwamba tuna imani za msingi 28. Wangapi wanasema la, haikuwa hivyo? Wanyoshe mikono yao. Okay, mbona ni wachache sasa? Wanaosema ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo wanyoshe mikono yao. Wanasema mimi sijui hata kinachozungumzwa. Wanyoshe mikono yao pia. Wanasema mimi hata kambini sipo, niko mahali kwingine. Jamani. Sasa ndio ile Yesu alisema kizazi hiki nikifananishe na nani? Tulipocheza mkucheza nasi, tulipoomboleza pia mkuomboleza nasi. Tunafanya hivi, ni kwa nini tunafanya? Ni kwa nini nafanya hivi? Nifanya hivi ili niweze kujua kwamba tunapokuwa tunafundisha au tunapokuwa tunajadiliana mwelekeo wetu uwe namna gani. Na kama nilivyosema kwamba hapa mimi ni facilitator, lakini nikiwa facilitator ni lazima nijue uelewa wenu ni upi, ili kwamba nijue ni nini cha kusisitiza na nini kisicho cha kusisitiza. Na ndio maana unapokuwa unaenda chuoni kwenye vyuo vile vyuo vizuri, day one tu ukifika wanakupiga mtihani. Amina. Ili waweze kujua kwamba uelewa wako ukoje, ili wakushikirie kulingana na uelewa wako, ili muweze kufuatana vizuri. Sasa wale ambao wamesema kwamba haikuwa hivyo wamepata kwamba ni kwa hakika haikuwa hivyo, ilikuwa misingi michache. Tulikuwa na imani za msingi chache. Haina maana kwamba hazikuwepo, lakini zile ambazo tulikuwa tumezitambua, yale maandiko jinsi tulivyokuwa tumeyatambua, tulikuwa tumeyaweka katika vipengele vichache kuliko vilivyo sasa. Imekaa vizuri na ikaendelea kwa muda mrefu, na pengine nitaangalia history ili tuweze kuelewa vizuri, maana kanisa letu la Waadventista wa Sabato limeanza rasmi. Ni mwaka gani limeanza rasmi kanisa la Waadventista wa Sabato? Halo, li kanisa tunalolipenda rasmi limeanza mwaka gani? Ndio, Njilo ya amepata, na tuseme amina kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nipende kuambia mambo haya ni muhimu sana. Research inaonyesha hivi kwamba kwa nini watu wengi wanarudi nyuma. Sababu mojawapo ni kwamba watu hawalifahamu kanisa. Yaani ukiwa hulifahamu kanisa ni rahisi tu kuliacha.
Kwa sababu ulifahamu. Na hivyo tunapokuja hapa, maana yake ni kwamba tuweze kulifahamu kanisa vizuri, tuweze kuwa na mizizi mizuri ndani ya kanisa, na tukiwa na mizizi mizuri ndani ya kanisa tutalipenda. Bwana asifiwe sana. Ya. Kwa hiyo baadaye misingi ikaendelea, na hivi karibuni tukawa na misingi 27. Na misingi 27 ikadumu sana kwa muda mrefu sana. Ilidumu kwa muda mrefu sana. Endelea kuwepo nadhani mpaka mwaka wa 2000 ndipo pale ambapo msingi mwingine uliongezwa na ikawa misingi sasa ikawa na imani hizi ambazo tunasema ni ngapi? Ni 28. Sasa niwaulize swali. Je, imani za msingi tulizo nazo zinaweza zikapunguzwa? Njiro, mbona umeacha kunyosha mikono? Nyosheni. Njiro, imekuwaje? Haya. Ninyi ni kwaya wenye uniform eti? Kwaya gani? Kinondoni. Haya, Kinondoni, kwaya ya zamani hii. Haya, kwaya. Jibuni swali hilo. Hii misingi inaweza ikapunguzwa? Hapana. Je, imani za msingi zinaweza zikaongezwa? Imani za msingi zinaweza zikaongezwa? Wanaosema ndio wanyoshe mikono. Okay, wanaosema la wanyoshe mikono yao. Yuko mmoja pale. Yeah. Nashukuru. Imani za msingi zinaweza zikaongezwa. Inategemea na uelewa, maana uelewa wetu unabadilika, na kadri tunavyoelewa ndivyo vile ambavyo tunaenda tena kuangalia ni nuru gani ambayo tunaipata. Kwa tukishapata nuru mpya, kama kwa hakika ni nuru, na si nuru mpya kwa maana ya kwamba imetoka nje ya Biblia, lakini iko ndani ya Biblia, na tukishaipata bado inawezekana. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapa kama kuna mtu ana swali kabla hatujaendelea. Swali. Nyongeza. Ndio, rafiki wawili hawa, watatu hawa ni wawili. Njiro, haya. Sambazaji, sambaza. Wewe siwe na wewe ulinyosha mkono. Sasa mbona uchukui? Haya, anza wewe.
Mimi napenda kuuliza kwamba
Ndio.
umesema kanisa la Wasabato lilianza 1863.
Ndio.
Kwa hiyo ni la kuibuka. Kwa maana mimi nikisoma Biblia, mwanzilishi ni Yesu mwenyewe kipindi cha bustani ya Eden. Je, 1803, 1863 inakujaje?
Unasoma wapi hapo ambapo unakuta
Mwanzo Adam na Eva ndio waliokuwa watu wa kwanza kusali katika hili kanisa.
ndio inaitwa Waadventista wa Sabato?
Labda tuseme ungesema concept ya jina la nini Waadventista lilianzishwa mwaka gani, sio kanisa. Yeah.
Oh, okay. Hapo sasa ni lugha hapo. Sawa? Hiyo ni lugha. Na tutajifunza pia huko, tutakuja huko ndiko unakotaka. Lakini wakikuuliza mtihani, ukijibu kama alivyojibu yule ndio utakuwa umepata. Amina. Lakini na wewe hujakosa, lakini huwezi kupata. Hujakosa lakini bado huwezi kupata. Maana ndio maana tunaposema kanisa la Waadventista wa Sabato, huwezi kukuta kitu hicho kwenye Mwanzo unakosema, huwezi kukikuta. Yaani kwamba kanisa lilifika mahali ambapo kulikuwa na masalio, na hao masalio wote tunaweza tukajifunza, na hata hao hawakuitwa Waadventista wa Sabato. Imekaa vizuri? Tukisema kanisa bila kusema Waadventista wa Sabato tutakuwa tuko vizuri.
Lakini tukishaingiza Waadventista wa Sabato tutakuwa lazima tufike na mahali ambapo tunasema hapa ndipo pale ambapo tulianza kuitwa Waadventista wa Sabato. Aha, tunaweza tukajifunza tena baadaye kwa kadri itakavyowezekana. Rafiki yangu hapo ulinyosha mkono.
Asante mchungaji, nilikuwa tuna swali kwamba kwa nini tunahitaji kulijua hili kanisa la Waadventista wa Sabato?
Ndio.
Nini ambacho kiko ndani yake na ni kwa nini tunapaswa kujifunza mambo hayo?
Okay. Nadhani nilianza mwanzo na nimesema kwamba research inaonyesha kwamba watu wasioifahamu imani yao vizuri ni rahisi wao kuweza kuacha imani hiyo. Ni kama wewe hivi ukiwa umfahamu mama yako, mtu anasema mimi ni mama yako, si kuna uwezekano wa kumkubali? Kwa hiyo lazima umfahamu mama yako fika, ili kwamba hata mtu mwingine akija akisema mimi ni mama yako, sema hapana, mimi namfahamu mama yangu, mama yangu ni fulani. Na Kiingereza wanamsemo, wanasema kwamba watu wasiojua historia kuna uwezekano mkubwa wa kupotea, kuna uwezekano mkubwa kwa sababu hawajui historia, kwa sababu hawa historia. Kwa hiyo nirudie kusema kwamba ni vizuri kile kitu unachokiamini ukifahamu vizuri ili usiyumbishwe. Ukiwa hufahamu kitu utayumbishwa, na ndiyo maana ni vizuri kuweza kufahamu vizuri, na kwa kufahamu vizuri itatupa uwezekano wa kujua kwamba hapa tunaposimama ni sahihi au si sahihi. Hata tunapokwenda kushuhudia tutakuwa na nguvu zaidi ya kwamba tunataka kuwaleta watu katika zizi la Mungu mahali ambapo ni sahihi. Na kiwa hatufahamu, maana yake hata hakuna maana ya kuwa kwamba wewe ni Mwadventista Msabato na sio Mwadventista Msabato. Imekaa vizuri?
Imekaa vizuri, ila nilitaka kuongeza kidogo hapo.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba imekuwa ni historia tukija katika makambi ndo tunapata kujifunza.
Ndio. Yeah.
Sasa inatakiwa mweke utaratibu katika makanisa yetu ya ndani tuwe tunafundishwa mambo hayo. Maana mimi nasema ni mara ya pili sasa katika kambi hili na nimepata, na pia kuna kambi ambayo tulienda Beroya nikapata. Kwa hiyo sasa makanisani iwe chachu kwa hili somo. Asante.
Nashukuru. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 fungu la 28. Mtu anaweza akasoma hapo ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutusomea hapo. Matendo 20 fungu la 28. Mtu anayepata haraka haraka aweze kutusomea. Ndio. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi.
Na kundi. Nitairudia. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilowaamuru, alilonunulia kwa damu yake mwenyewe.
Amina. Sasa hiyo ndiyo kazi ya wachungaji pamoja na wazee wa makanisa. Nashukuru yule ambaye anafundisha kipindi cha maafisa au kipindi cha uongozi, nadhani atalikazia kuweza kusisitiza kwamba kazi ya mchungaji ni nini. Kazi ya mchungaji ni kulitunza kanisa. Kazi ya mchungaji ni kulilisha kanisa. Bwana asifiwe sana. Na tunashangaa kwamba wakati huu tulio nao ufundishaji umepungua sana. Pastor Victor, watu wana njaa, na wewe una bahati kwamba upo, unasikia kilio. Tumia muda mwingi kwa ajili ya kufundisha. Na siku hizi inashangaza kwamba wale wachungaji ambao tunawaona kwamba ni wachungaji wazuri ni wale wenye uwezo wa kuhubiri, lakini na pengi hawawezi kuja kwenye kipindi hiki cha mafundisho. Wanasubiri kipindi cha nini? Cha mahubiri. Kwa tufanya tofauti. Lakini napenda kuambieni, Kufundishana au kujadiliana ni kitu muhimu sana, maana hicho ndicho kinatujenga na hicho ndicho kinatufanya tuweze kuwa imara. Kwa hiyo natamani mchungaji wenu angekuwepo naye ningemsisitizia. Mzee wa kanisa kutoka kwaya ya Njiro, nyosha mkono. Umesikia kilio cha Njiro. Fikisha salamu zetu kwa ofisi ya wazee wa kanisa na ofisi ya mchungaji. Watu walishwe ili waweze kulifahamu kanisa vizuri, na wakilifahamu vizuri watasimama imara. Swali jingine. Swali jingine. Haya, maswali yameisha. Sasa mwaka huu tutajifunza mambo makuu mawili. Jambo moja ambalo tutajifunza habari ya hali ya wafu. Tutajifunza habari ya hali ya wafu, alafu jambo jingine tutakalojifunza, tutajifunza habari ya kukua katika Kristo. Kukua katika Kristo. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makuu mawili ambayo tutaweza kujifunza. Kama nilivyosema kwamba kanisa letu ni kanisa linalokuwa, na kwa sababu linakuwa linabadilika. Wangapi wana mwongozo mpya huu mwongozo huu? Mwongozo wa kanisa. Zamani tulikuwa tunasema kanuni. Ninueni, sijui wale wainjilisti, sijui kama mna miongozo. Inawezekana mtafute miongozo ili watu kwenye makambi waweze kupata miongozo ya kanisa. Ni kitu gani ambacho umegundua katika mwongozo huu? Wale mzee wa kanisa, hebu simama. Mzee wa kanisa toka Njiro, wewe ndio umesema una mwongozo, simama. Haya. Umegundua nini katika mwongozo huu? Toleo la 20.
Toleo la 20 nimelipata muda si mrefu, kwa hiyo sijaupitia sana yale ambayo yameongezewa kwenye mwongozo.
Aya, jamani, sasa hapo sasa tawageukia wachungaji. Nani anataka kuwasimamia wachungaji? Asimame awakilishe wachungaji. Mashishanga, naona kama watu wanakuangalia sana. Hebu simama rafiki yangu. Hamna wa kusimama upande huu. Ngoja nirudi kwa rafiki zangu. Kwa ya zamani Kinondoni. Nani ana mwongozo wa kanisa? Ni wewe? Haya, simama mama. Haya, tueleze kitu ambacho umegundua kwenye mwongozo huo, mwongozo mpya toleo la 20. Ah, hamna mama. Pole. Hiyo imekuwepo kwenye toleo la 19 imekuwepo, na hiyo nadhani walivoti ni mwaka wa 2010. Kole wakiwa walikuwa Georgia, na mimi nilikuwepo wakati watu wanavoti kwamba mashemasi wa kike wawekewe mikono, wakanyosha hivi na mimi nikawa maski, lakini kanisa the church has spoken. Kwa hiyo hiyo sio tofauti. Haya, lakini nashukuru kwa kujitahidi. Hapa kwa msome miongozo jamani, eh? Kwa msome miongozo ya siku moja rais ule wa zamani namuita baba wa taifa Nyerere alisema kwamba mimi nikitembea natembea na vitabu vitatu. Anasema natembea na vitabu vingapi? Vitatu. Hebu tugesi vitabu alivyokuwa anatembea navyo Nyerere. Ni moja, ndio katiba ya nchi. Mbili, nini? Unasemaje? Biblia. Bwana asifiwe sana. Tatu, kwa Azimio la Arusha. Anasema natembea na mimi natamani Waadventista wa Sabato ikiwezekana, kama huwezi, kwa mfano wachungaji mtembee na vitabu vingapi? Vitatu. Moja, Mchungaji Victor, moja, Biblia. Mashishanga, mwongozo wa kanisa, huruma. Achana na roho ya unabii.
Tembea na Minister's Handbook, mwongozo wa wachungaji. Amina. Maana kazi ya mchungaji ni kuongoza, na hivyo lazima awe na vitabu hivi vitatu vitamsaidia. Na mimi nawapendekeza kwenu washiriki, ikiwa huwezi kabisa, angalau uwe na vitabu viwili. Moja, mbili, mwongozo wa kanisa. Usikose mwongozo wa kanisa. Na kwa bahati mbaya imeonekana kwamba mwongozo wa kanisa ni kwa ajili ya viongozi. Na hata hivyo mara nyingine imeonekana kwamba mwongozo wa kanisa ni kwa ajili ya kesi. Unakimbia, mwongozo unasemaje? Alafu naangalia sijui ukurasa gani unaosema maelezo kwa ajili ya kumfuta mtu. Na pale kwenye kumfuta mtu kuna mahali ambapo wanasema sijui mwenendo gani huo uletao aibu kwa kanisa. Kwa hiyo watu wanaweka mambo hapo ili ifae kufiti kwa ajili ya kumuondoa mtu mwingine ushirika. Lakini nipende kusema kwamba tuvisome vitabu hivi kwa ajili ya kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mwongozo kuna sura ya 6. Kuna sura ya 6 katika mwongozo huu ambayo imeongezwa. Na sura ile ya 6 inazungumza habari ya kumfanya kila mtu aweze kuwa ni mwanafunzi, kuwa mfuasi wa Yesu. Na hata ikapendekezwa kwamba ikiwezekana, zamani tulisema kwamba zamani tulikuwa tunasema ajenda namba 1 iweze kuwa ni nini kwenye baraza la kanisa? Uinjilisti. Sasa tunasema ikiwezekana mara hii ajenda ya kwanza iwe ni kumfanya mtu kuwa mfuasi wa nani? Wa Kristo. Hiyo ndiyo ajenda namba 1. Wazee mpo? Wazee wa kanisa mpo? Wachungaji mpo? Haya, wakuu wa huduma mpo? Haya. Hapa ndipo wanaposema kwamba si unafanyaje, unafundisha kwaya, na ukifundisha kwaya tena nakuwa ngumu kabisa. Maana hawa ndio wale tunasema they are custodian of the doctrine. Hawa ndio walinzi wa nini? Walinzi wa mafundisho makuu, na wanapaswa waweze kuyalinda. Ninasema hivyo, kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ya kujua kwamba kanisa letu limekuwa, na kwa sasa hivi msisitizo zaidi ni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata hapa tunasema kwamba nitakwenda na nini? Na familia yangu. Yaani sio kwamba uende peke yako, wafanye wengine pia kuwa wafuasi. Kwa tutajifunza habari ya hali ya wafu. Maswali yanayoulizwa kuhusu habari ya kifo ni nini? Mtu aweze kujaribu kusema maswali ambayo tunakutana nayo katika swala zima la hali ya wafu ni yapi? Maswali tunayokutana nayo. Ndio, Njiro. Mtu anapokufa nini inaenda wapi? Roho yake inaenda wapi? Ndio maswali ambayo tunakutana nayo. Swali jingine, huku watu hawafi, tuhamie huku. Huku watu wakifa wamenyamaza tu, wametulia, hamna kitu chochote. Kinondoni kwaya. Watu wakifa huku, maswali ni nini? Ndio rafiki yangu yule mwanaume kule, wewe si ndio mwanaume? Wanaume wachache hapo kwenye kwaya. Ndio. Mtu akifa maswali gani yanaibuka?
Je, marehemu anaweza akamsaidia mtu aliye hai?
Je, aliyekufa anajua jambo lolote na ana msaada? Okay, sawa. Ehe, hapa katikati. Ninyi hapa katikati. Maswali gani? Okay, ndio kule amenyosha mkono pale. Maswali gani tunakutana nayo?
Aliye hai anaweza kuzungumza na aliye kufa.
Aliye hai anaweza kuwasiliana na aliyekufa? Ehe, upande huu nadhani bado dakika 5. Ndio.
Aliyekufa aliyekufa majini akamezwa na samaki, siku ya kufufuka atafufuka. Yesu atamfufua akiwa tumboni kwa samaki.
Aliyeliwa na nyangumi atafufuliwa, aliyeliwa na simba atafufuliwa.
Kuwa
Okay.
yeah, ndo swali.
Ndio swali hilo.
Ndio.
Njilo, maswali gani kule Arusha? Ndio rafiki.
Wafu wako wapi?
Je, wafu wako wapi? Na ndani wainjilisti wanauza kitabu chenye title hiyo, mkinunue. Ndio.
Kutoa sadaka kwa waliokufa na ibada.
Hilo sio swali, hilo ni statement. Swali linakuwa na kiulizo, kijitu fulani kiko hivi. Sasa hicho ndo unataka ukiweke. Sasa hujakiweka. Hebu kiweke.
Je, ibada ya wafu na kutoa sadaka inafanyika?
Okay. Pengine ungeuliza, je, ni muhimu kufanya ibada na kutoa sadaka kwa ajili ya wafu? Hilo ndiyo swali. Okay. Ndiyo, kumbe maswali ni mengi. Na sasa kwa sababu muda wangu unaisha, ngoja nisome machache hapa alafu baadaye tutakuwa tunamaliza. Swali, kifo ni nini? Kifo ni nini? Ndio swali ambalo linauliza kifo ni nini? Na watu hawajafahamu kifo ni nini mpaka leo. Kifo ni nini? Na nipende kuambieni kwamba kwenye nchi zilizoendelea, nchi zinazoendelea, wale ambao sayansi yao imekuwa sana, imefika mahali mpaka sasa wakati mwingine mtu akifa wengine hawamziki, wanamtunza kwa sababu wanajua kwamba itafika wakati fulani ambapo sayansi itakuwa, wale waliokufa watawarudisha. Na sasa hivi watu wa sayansi wanahangaika ili waweze kupata kumzalisha mtu ambaye hawezi kufa, yani mtu ambaye hataonja mauti. Ndivyo vile ambavyo wanasayansi wanavyohangaika. Na kwa nini wanahangaika hivyo? Kwa sababu swali kifo ni nini halijajibiwa vizuri katika mioyo ya watu, halijajibiwa vizuri kwa watu, na watu bado wana tashwishi ya kuweza kufahamu kwamba watu wakifa mambo gani, kifo ni nini, ili waweze kukitafutia ufumbuzi. Keaje? Na wakati fulani mimi nilishangaa na kaendelea kushangaa kwamba ninapoona kwamba mtu akifa alafu wanachukua moyo wanaenda kumwekea mwingine. Sio, mnafahamu hiyo? Na mtu akifa, mtu amekufa. Kitu cha mwisho kabisa kufa ni nini kwa mwanadamu? Umekufa lakini kuna vitu bado havijafa, bado vinaendelea kufanya kazi. Hicho kitu ni nini? Hatuna waganga hapa. Ndio mganga utusaidie. Nini? Figo. Ah, okay. Sawa. Sawa kidogo lakini huwezi kupata A. Ehe. Kitu cha mwisho kabisa kufa ni nini? Kitu cha mwisho kabisa kufa, ndiyo rafiki. Usikivu, sawa. Huwezi kupata A na wewe, hata B itakuwa mashakani. Ehe. Ehe, wewe ulionyosha mkono wewe.
Ni pumzi.
Pumzi mbona ndio yenyewe ndio naenda haraka. Yaani hiyo ndio ya kwanza kabisa hiyo. Ehe, ndiyo kule nyuma.
Masikio.
Sijui utapata kitu lakini si naye itakuwa mashakani. Haya, yule pale awe wa mwisho. Sema tu hapo hapo bila akili, ubongo. Tuseme amina kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ubongo unakuwa umekufa lakini ubongo bado haujafa. Ubongo unachukua muda kadhaa kufa. Ndio kitu, na utunze sana ubongo wako. Amina. Hey. Na hapa tuko pia kwa ajili ya kujenga ubongo. Tunajengana kiroho lakini tunajenga ubongo pia. Kinatokeaje mtu akifa anakuwaje? Mtu akifa atakuwa hai tena? Mtu akifa ana uhusiano gani na walio hai? Hayo ndiyo maswali yanayoulizwa na hayo ndiyo maswali yatakayojibiwa kwenye kambi. Bwana awabariki sana. Karibuni sana.
Tena kesho tukutane ili tuweze kuanza kujibu swali moja moja, na kambi litakapokuwa limeisha, sisi sote tutakuwa ni walimu wazuri, tunaweza tukafundisha hali ya wafu. Bwana awabariki sana, asanteni sana, karibuni tena kesho. Tusimame ili tuweze kuomba. Baba Mungu mkuu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na kwa sababu ya uweza wako. Nashukuru kwa sababu umetuita sisi kuwa wana na binti yako, na unatamani sisi tukaishi milele na milele pamoja nawe katika ufalme unaokuja. Na pia tunakusaidie Roho wako Mtakatifu aendelee kunena nasi, aendelee kutupa ujuzi na uwezo wa kuendelea kujifunza, ili baraka zako katika mikutano hii zikaweze kuonekana wazi wazi na utukufu wako uweze kukurudia. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Kristo Yesu, amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi wanazidi kubarikiwa? Enda kwenye kipindi kingine, kipindi cha kaya na familia. Mgawanyiko, tutakuwa na mgawanyiko, kipindi ambacho ninaamini kila mmoja anaipenda kama mimi ninavyoipenda. Basi tusikizane ili niweze kutoa maelekezo ili kila mmoja aweze kujua mahali pake. Nianze na wale vijana wakubwa ambao hawajaoa, vijana wa kiume, wa kike, miaka 22 na kuendelea. Wao watakuwa tu watakuwa pale kaa pale 22 na kuendelea. Wao watakuwa na Pastor Mashishanga pale, watakaa pale nyuma. Vijana miaka 22 na kuendelea, wale ambao bado hawajaoa. Lakini kuna vijana wadogo ambao ni miaka 22, 21, sorry, miaka 21 watakaa hapa kwaya Kinondoni walipo, watakuwa na Pastor Kimbilika, watakaa pale. Naomba usikilize tu maelekezo haya ili tunapomaliza hapa, ninapomaliza matangazo haya tutaomba na utaenda zako. Ndoa changa miaka 0 hadi 15. Kama ndoa yako ina mwaka 0, yawezekana ndio jana mmefunga ndoa au masaa machache yaliyopita, 0 hadi 15. Tutakuwa pale na mimi nikiwa mmojawapo pale nyuma.